E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa ISP Media? Maneno ni mengi, muda ni mchache. Leo nimekutana tena na babangu Muhindi wa Simba, habari yako?
Safi kabisa, poa kabisa.
Kwema. Na uzi wa Simba Sports Club mpya
Ndio ambacho nilichokuwa nakitaka nimekipata kwa mzabuni Rwegasira, namshukuru kwa hilo.
ndio umekipata. Jayrutty.
Ameniita, nimenunua kwake hiyo jezi, nimenunua pea tatu ya.
Umenunua, umepewa Muhindi kwa pesa yako? Watu wanasema bwana Muhindi alienda alikuwa anataka jezi za bure.
Unajua, alikuwa anataka kunipa, nikamwambia no, mimi leo siwezi kupokea zawadi. Mimi nataka nichangie klabu yangu, nataka nichangie wewe binafsi, kampuni yako. Kwa hiyo mimi hilo swala la kuniambia unipe zawadi sitaki, na pengine ye mwenyewe atanisikia nachoongea kwamba sijachukua bure, nimetoa hela, nimepata jezi yangu.
Ukuchukua bure. Wale walikuwa na comment pale wanasema Muhindi alikuwa anataka hela kwa Jayrutty. Kashapewa 100,000 atabadilika sasa, atakuwa anamsifia Jayrutty mwanzo mwisho.
Unajua Jerry, hii kipande utamtegi pia Jayrutty, utamtegi, na kama ni ambacho naongea kitakuwa uongo, aseme tu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Atasema kwamba kweli nachoongea ni sahihi au sio sahihi. Mimi nimeenda pale nikasema mimi nataka jezi ambacho umemwambia GB 64 anipigie ili nije kuchukua kwako, na nikamwambia kwamba ingependeza wewe binafsi ungenipigia.
Unipatie. Nilisikia hadi.
Na nikaenda pale nikamkuta, akanambia nikupe zawadi, nikamwambia hapana, unisamee kwa hilo na kushukuru kwa kunithamini vile, kwa kunitaka kunipa zawadi, lakini mimi nataka nichangie klabu yangu na wewe kampuni yako pia,
Ni kweli kabisa.
kwa sababu sisi tusipomchangia Jayrutty mambo makubwa atayafanyia wapi? Maana yeye biashara yake ni jezi ndo anaitegemea.
Kweli kabisa.
Unajua, leo niwaambie wana Simba na Jayrutty mwenyewe anisikie nachoongea kwamba nimekaa naye karibu risali moja na tulikuwa naongea mambo tofauti tofauti kuhusu kuimarisha Simba yetu.
Nzima.
Tumeongea mengi sana na mengi amenieleza, na mimi nimemshauri mengi pia. Ndio maana utakuta leo Jayrutty katika miaka miwili, ye amewahi kwenda kwenye chombo chochote cha habari kuzungumzia?
Hapana, hajawahi. Hajawahi.
Utathibitisha hiyo?
Ni kweli hajawahi.
Juzi kaenda Crown na ameongea vitu vya maana sana, vitu vya maana sana kaongea.
Jeru.
Kaulizwa kuhusu uwanja, kaulizwa kuhusu uwanja, Jayrutty kajibu nini? Mimi ni muuzaji wa jezi, maswala ya uwanja msiniulize.
Wajezi.
Nampa kongole kwa hicho alichoongea. Ndio maana nakwambia nilikaa naye na nimeongea naye mengi sana, ndio maana jibu likatoka hilo. Leo mimi nikwambie, na hiyo narudia, umtegi Jayrutty kwamba nikamwambia ndugu yangu, je, vidole vitano vimefanana?
Hapana.
Havijafanana. Kama vidole vitano vingekuwa vingefanana, hamna mtu angemjengea nyumba mwenzake, yani wote wangekuwa matajiri tu.
Kweli kabisa.
Na mtu ambaye amekuleta, mtu ambaye amekuleta wewe, fanya kitu ambacho kinatuma akili yako, usitake kuendeshwa, usitake kuendeshwa. Mtu yeyote hata ambaye tuseme ni mainfluencer ambao wakitereza warekebishe kwamba hapo mnakoenda mnakosea.
Unakosea.
Mimi nilimpongeza sana kuwatumia mainfluencer kwenda mikoani Kuuza jezi.
Kuuza jezi.
Nimempongeza sana kwa hilo, kwa sababu wale wenzangu wamepata riski. Na kitendo kingine ambacho nilifurahi sana kwamba wale mainfluencer wamepigania kufuatilia jezi feki.
Kweli kabisa.
Upande huu nawapongeza kuchukua fursa hii kwamba wamefanya kazi la maana. Sisi tunataka mzabuni wetu apate hela ili aweze kuilipa Simba. Sasa leo watu wakiuza jezi feki, mwenzetu huyu atawalipa vipi Simba?
Kweli kabisa.
Tunampa mtihani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa kitendo hicho nawapongeza pia mainfluencer ambao walienda kuuza jezi.
Bwana.
Cha muhimu yote kwamba wameshika pia jezi feki ambayo inapoteza kipato kwa klabu na kwa Jayrutty. Sasa bwana, nilivyomwambia hivyo, niwe mkweli, yeye na mimi wote tulitoa machozi. Nikamwambia Jayrutty, mimi nachokusihi na nakuomba kama kakaako kwamba kana mwekezaji wetu, kana mwekezaji wetu, we kaa naye mwe kitu kimoja, mtu asitake kuwaendesheni. Na akaniahidi kwamba Muhindi, mimi nikienda Dubai nitakaa na Mo. Asante sana Kasira.
Bwana Muhindi wa Simba, mengi sana umeyazungumza.
Na narudia hiyo, mtegi anisikie nilichoongea.
Sawa sawa. Haina shida. Muhindi wa Simba, siku ya jana uliweza kufanya tuseme press, mlifanya pale kupinga baadhi ya mambo yanaendelea ndani ya klabu yako ya Simba Sports Club. Na mtu mkubwa ambaye mlimlenga alikuwa ni mwenyekiti wenu baada ya kufanya ule uteuzi aliofanya, ambao hata pia klabu yako ya Simba pia nao ilijitokeza kwa upinga pia ule uteuzi. Lakini na nyie pia mkatoka na mkatoa kauli. Na moja kati ya watu ambao mliwakemea bwana alikuwa ni Jaribu Tena, Try Again. Lakini baada ya lile tamko lako, maneno yako uliyoongea, amejitokeza Mwijaku, umemsikia?
Yule kwangu naweza nikamnunua na nikamuuza kwa hasara. Lile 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 tena asiniguse, kama anijue asiniguse. Mwijaku ni chawa. Ni chawa wa watu ambao anatumika na watu. Leo katumika na huyu, leo katumika na huyu. Huyu huyu huyu. Kuna wakati aliwahi kusema kwamba anataka kumleta Silent Ocean Mo aondoke. Huyu huyu choko kabisa yeye. Nakupa onyo choko, nyamaza.
Amesema usimtaje kwa ubaya Try Again, bado anamhitaji ndani ya Simba.
Try Again babake. Babake Try Again. Ana uhusiano gani na Try Again? Kwanza huyu hata kaja wanachama hana. Huyu hata kaja wanachama hana.
Usumie choko. Tuendelee. Lakini yeye amesema Try Again anaitakia mema Simba.
Sikiliza niwaambie wana Simba kwanza, huyu kadi hana. Huyu hana mamlaka kuiongelea Simba. Akome kabisa. Na asilete taharuki katika Simba yetu. Wewe mtu ambaye anatuangusha, mtu ambaye hatumtaki, anasema tusimseme. Wewe babako huyu? Huyu babako tusimseme? Au wewe una maslahi gani kwake? Wewe inakuhusu nini? Wewe kwanza sio mwanachama. Wewe inakuhusu nini kwamba useme eti nisimseme? Chunga wewe choko. Usinichokoze.
Bwana Muhindi wa Simba, lakini mtu sana tu kutoa maoni yake, yeye kasema ukiongea kote usimguse Try Again. Unajua kila mtu anaamini, ana imani.
Try Again babake. Nakuuliza mimi, Try Again babake? Watu wana Simba wote hatumtaki Try Again. Hata kumsikia hatutaki.
Try Again.
Hatumtaki hata kusikia.
Mwenyekiti wenu amemchagua, unasema hamtaki?
Nani kachaguliwa?
Si mwenyekiti kamteua.
Sasa hivi nani yeye?
Mwenyekiti kamteua, ona.
Sasa si wote ndio hivyo hayo hayo. Ndio timu moja hao.
Wewe Try Again.
Na huyu Mwijaku naye kaingia humo humo.
Try Again naye hamtaki Simba.
Kwa sababu kwa huyu Mwijaku.
Mwijaku ni chawa tu.
Bwana, Muhindi wa Simba unaona umechafuka kweli kwa Mwijaku.
Asinichokoze, nakwambia. Kama onyo mimi nampa onyo sasa. Tena mara tatu naongea, nakupa onyo, nakupa onyo, nakupa onyo. Usinichokoze mimi.
Asitaje jina lako.
Usinitaje. Wewe naweza nikakununua na nikakuuza kwa hasara.
Unaweza kumnunua Mwijaku
Na mimi narudia tena, Try Again hatumtaki.
na asigombee nafasi yote.
Try Again hatukutaki. Sasa aseme tena.
Hamtaki hata kumsikia.
Hatumtaki. Sasa wewe kama nani unasema nisimseme Try Again?
Mtu wake
Wewe una kitu gani naye? Au unatumiwa? Au anakutumia? Maana hapo labda anamtumia.
Mwijaku anatumika na Try Again.
Ndio maana yake, ndio maana kamtetea kwa misingi gani? Kamtetea kwa misingi gani? Alichofanya Try Again nini? Mpaka kamtetea nijibu kwamba alichofanya Try Again nini mpaka unamtetea?
Kuna wengine wanasema alisababisha Try Again ndo alisababisha kuondoka kwa Chama.
Sasa namshangaa namtetea huyu kwa.
Bwana, Muhindi wa Simba. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe je, kwa mfano Try Again akaomba msamaha, akaamua kurudi kwa kiustaarabu
Hiyo mteji imfikie kwamba mimi nimeongea hayo.
Mwijaku.
Huyo huyo. Imfikie hiyo.
Lakini shabiki wa Simba na maoni yake.
Yule ni mshabiki, sio mwanachama.
Ana maoni.
Ana maoni gani kwa Try Again? Ana maoni gani kwa Try Again?
Kwani kila mtu ana majukumu ya kumchagua kiongozi anayemtaka.
Yeye ameniambia tu nisimseme. Nisimseme kwa ajili ya nani? Yeye wewe una uhusiano gani na Try? Ndio hayo nasema au unatumika. Wenzako wanakutumia. Wewe unamtetea kwa utaratibu gani unamtetea? Yeye kama nani Try Again?
Kiongozi hapa anatamani kwa
Kiongozi yuko Simba. Yeye ni mshabiki na tena sio mwanachama.
kosa kubwa
Sasa kwa nini aongelee?
la Try Again ni nini kwako?
Try Again mtu gani asiyejua kwamba Try Again ndo nani anashikilia chooni? Nani asiyejua? Ndio maana nakwambia hatumtaki. Wana Simba hatumtaki Try Again.
Anachekelea chooni, unajua mlikuwa mnamzushia mwenyekiti wenu anachekea chooni, sasa imehamia Try Again na Mangungu.
Asi ndio hao wote timu moja hao. Wote hao kitu kimoja.
Na wote hamwahitaji sasa.
Hatuwataki. Hatuwataki. Yaani wasituguse.
Bwana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kesho ni siku ya Simba Day. Umejipangaje?
Mimi niko fresh kabisa. Sio niko kwenye duka la Nugas hapo. Nimekuja, huduma zake ni fresh. Msemaji ambaye mimi nilikuwa namuelewa upande wa pili.
Ni huyo. Alikamwe.
Wewe unaweza kushindana na Nugas bana. Yeye alikuwa anapiga nondo. Nimeenda pale kanihudumia vizuri. Nilichokuwa nataka nimekipata, ndio hapo niko nje ya dukani kwake. Yeah.
Umejiandaa kesho?
Kabisa.
Saa ngapi uko pale?
Kesho kuanzia saa 1 saa 2 niko uwanjani.
Huko uwanjani. Kujipanga na mashambulizi.
Kabisa kabisa.
Timu yako kesho ikifungwa ikifunga?
Na nimenunua VIPA.
VIPA tickets
Nimeichangia klabu yangu.
ya Simba Sports Club kwa ajili ya kujiandaa.
Yeah. Yeah.
Na nimeona una jezi ya umesema ya mjukuu wako ile.
Yeah, yeah.
Hebu wacha watu waione kwanza.
Yeah.
Maana wasije wakawa wanasema unapewa jezi kumbe mpaka
Jeruti hana baya, Jeruti hana baya.
ya mjukuu wako umemchukulia.
Umeona bwana?
Na yenyewe nayo umemwandikia.
Hii hapa.
Bwana wana Simba, unaona Muhindi wa Simba amenunua na ameandika maneno yote haya bwana. Hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Kesho, siku ya kesho mchezaji gani hasa unatarajia hasa kumuona, ni shauku yako kubwa kumuona?
Sisi tunataka wachezaji tuliowasajili watuonyeshe kitu. Ndio hamu yetu na matarajio yetu kwamba ifike mwisho hiyo kusema kwamba Yanga bingwa si mwakani tena, hatutaki. Iwe mwisho. Huo mwaka uwe mwisho wa kauli hiyo.
Hiyo kauli inakukera. Hiyo kauli inakukera.
Yaani hii kauli ndio sitakaji. Hii kauli inaniumiza mpaka nakosaga usingizi mimi, hiyo kauli hiyo hiyo.
Wamesema mwakani tena. Wamesema mwakani tena.
Mpaka nashindoga kula. Nikisikia tu mtandao nikizongea Yanga bingwa, inaniumiza. Ndio maana naomba kwamba wachezaji technical bench Na viongozi upande wa bodi ya wakurugenzi, tunawaomba kwamba tusimame ili mwaka huu uwe mwaka wetu. Ndio nia na madhumuni yetu.
Na mkikosa wa muhimu, nice, tuanze mapema kabisa. Sitamani pale mbele mumlaumu mtu. Mtamlaumu nani wa muhimu mkikosa tena?
Unajua
Lawama kama usajili wamemaliza, ni kweli mnakubaliana nao usajili wamefanya vizuri?
usajili, mimi nilivyoona mechi mbili zile, niwe mkweli, nilivyoona mechi zile mbili niliongea na wewe, nikakwambia kwamba Dumbia mimi simkubali. Sasa tuone anachofanya, kwamba je, huu usajili utalipa? Kwa sababu unajua Jerry, niwe mkweli, yani usajili uliofanyika, mimi naona usajili wa dirisha dogo bado linatisha, linatisha.
Bado? Ni mkali ule wa dirisha dogo wa kipindi kile.
Ule wa dirisha dogo akina Aura, akina Libasse Gueye, mimi ile usajili mimi naukubali, na kila wakati nilikuwa nasema huu usajili mimi naukubali.
Yaani huo akina Libasse Gueye kuliko huu wa dirisha dogo.
Na hao ambao wameingia usajili dirisha dogo bado wako kwenye kikosi cha kwanza, ndio wanaanza. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tumekubali usajili wa dirisha dogo. Sasa hao waliosajiliwa dirisha kubwa, kwa mfano Dumbia anarudia, mimi sijapendezewa na uchezaji wake, niwe mkweli, sijamuelewa.
Hujamuelewa.
Sasa hao wengine tuwaone. Mimi nachowaomba Jerry, technical bench na wachezaji ambao wapo kwenye klabu ya Simba, hii ni taasisi kubwa, waiheshimu nembo ya Simba, waipiganie nembo ya Simba. Ndio hicho mimi labda naweza nikawatumia ujumbe
Unatamani Simba yako ione mbali.
kwamba nie ndio sisi tunawategemea. Sisi wanachama na washabiki tutafanya kila kitu, kila jambo kuisapoti Simba yetu. Tutaenda uwanjani, tutafanya kila kitu. Kama hivi jezi tumezinunua, sisi tumetekeleza wajibu wetu.
Umenunua je?
Sasa jukumu ni la kwao, inabidi wao watekeleze.
Kuhusiana na Simba Sports. Mnatamani pate.
Sasa mpira ni wao, sisi pati yetu tutacheza na tutaendelea kuwa nao na kuwa support.
Na ndio maana mnalalamika upande wa viongozi.
Ndio hapo shida inapokuja hapo, kwamba mtu ambaye analeta fyoko fyoko hatumtaki.
Hamtaki mtu wa
Alafu leo anakaa mtu umemsema try again. Mtu anakaa anakuambia umemsema try again, try again babako. Oh, yeye mwenyewe hajui. Au chawa try again. Au chawa try again. Leo anamtetea kivipi? Ndio mimi ndio nashangaa huyu jamaa.
Ndio nimekwambia kila mtu ana maoni.